Na mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na natumai mzima wa afya na uko hadhiri ukiendelea kufuatilia na kuendelea kutazama pia kupitia chaneli yetu pendwa hii ya Kishki TV. Karibu tena ndani ya kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, mwendelezo wa kumfahamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupitia vitabu vya kale. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, karibu jiongelee nasi, na kama kawaida niko na Shekhe Daudi Ngariba ambaye tumeanza naye tangu sehemu ya kwanza mpaka leo hii tumefika katika sehemu ya nne. Hivyo basi tukwambie, endelea kusafiri na sisi kupitia Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Kwa faida tu ni kwamba juma lililopita wale ambao walifuatilia kipindi hiki waliweza kuona ubashiri wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupitia kwa Paul, msomi huyu ambaye Shekhe alitukumbusha alikuja muda mfupi tu baada ya kuondoka kwa Nabii Isa alayhi salam, ama Yesu kama ambavyo wengine wanamfahamu. Hii leo bado pia tungali kwenda kumtazama na kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale. Sheikh Ngariba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako Sheikh wangu?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mashallah, naona umependeza sana.
Alhamdulillah khair inshallah.
Naam, Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
Naam.
Bado tunaendelea kumtazama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kipindi kilichopita Shekhe uliweza kumzungumzia Paul, ukamgusia kidogo pia Paul ni nani.
Naam. Naam.
Naamini hata kwa wale ambao ilikuwa hawafahamu waliweza kutambua japo kwa uchache, lakini kubwa tuliona pia ubashiri wake kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Aywa, naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Hii leo tunaanzia wapi?
Leo tutaanzia hapo hapo katika ubashiri, lakini tutakuja kumtazama Nabii Zakaria naye.
Aiyo,
Nabii Zakaria naye, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu ndugu zangu katika imani na wale ambao si Waislamu, leo hii tena kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darsa letu la Mtambue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya vitabu vya kale. Leo kumbuka tuliishia katika Waefeso wa kwanza sura ya kwanza aya 13 hadi 14, ambapo Paulo alikuwa anambashiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kumbe hata Paulo anamjua mtume huyu atatokea Arabuni ya urithi ambao Nabii Isa aliwahusia kwamba urithi huu leo ufalme unaondoka nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Sasa tunamuuliza Nabii Zakaria. Nabii Zakaria anasema katika kitabu chake katika Zakaria sura 11 aya 16. Zakaria sura ya 11 aya ya 16. Nabii Zakaria anasema, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Zakaria, anamwambia mimi nitawainulia mchungaji. Mimi, labda kwa faida ya wasomaji nisiitoe kichwani manake wengine watasema hapana, mbona Sheikh Ngariba anatoa kichwani. Kwa hiyo tunafunua Zakaria sura 11.
kitabu gani?
Kitabu cha Nabii Zakaria kinaitwa Zakaria. Zakaria hivyo hivyo, sura 11. Nasema
Wakati Shekhe anaendelea kutafuta sura hii ya 11 katika kitabu cha Nabii Zakaria, tukukumbushe kwamba huyo Zakaria ni katika mitume vile vile na nabii wa Mwenyezi Mungu huyo ambaye naye Shekhe ana habari zake anatuambia akimzungumzia Mtume Muhammad. Naam, sallallahu alaihi.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, Nabii Zakaria naye alibashiriwa na Mwenyezi Mungu juu ya mtume huyu. Anasema hivi katika Zakaria hiyo sura 16, kwa maana tazama, Mungu anamwambia Zakaria, kwa maana tazama ewe Zakaria, mimi nitainua katika nchi hii mchungaji ambaye hatawaangalia waliopotea, wala hata watafuta waliotawanyika, wala hata mlisha hata mganga aliyevunjika, wala hatamlisha aliye mzima, bali atakula nyama za wanono na kuziraruararua kwa tuzao. Mungu anamwambia Nabii Zakaria, kwa maana tazama, mimi nitainua katika nchi hii mchungaji. Wakati huo Nabii Zakaria anabashiria Nabii Ismaili, baba na mababu wa mababu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunaendelea kuiuliza Biblia, tunaendelea kuviuliza vitabu vya kale, maana hapa leo nimeona nije na vitabu vya kale, manake somo letu linahusu vitabu vya kale. Hapa ninayo Biblia ya Kichina, ya Wachina hii. Hapa ninayo Biblia hii, The Whole Bible, Union Version, ambayo hii asili yake ndiyo hii ya Kiswahili. Yaani hii ya Kiswahili imetokea hapa kwa The Whole Bible. Ninayo Biblia hii, ninayo Biblia ya Kireno hii hapa. Ninayo Biblia Imprimato hii hapa. Hapa ninayo pia Biblia ya Agano la Kale sana wakati wa Musa hii hapa. Hapa pia ninayo historia ya Ukristo ya wokovu, wanaita wenyewe historia ya wokovu hii hapa. Hapa ninayo The Whole Bible. Hii Biblia ni Biblia ya Roman Catholics ya mwanzo kabisa hii, ambayo hii ndio mapadri wanasomeshwa kupitia Biblia hii. Hii hapa. Hii hapa. Ambayo hapa ukiangalia utaona huyu ni Santi Petro amemweka, huyu ni Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Nabii Isa Bwana Yesu. Huyu Petro ameweka picha yake, na huyu ni Pope John wa 23. Huyu hapa.
Na huyo mwanafunzi Yesu ni mwenyewe.
Huyu mwanafunzi wa Yesu Petro. Tutakuja kuzisoma habari zake, ambaye Bwana Yesu si ndio waliomkana hao, ndio waliomsaliti, na ndio Petro akaitwa shetani, na Bwana Yesu bado yuko hai. Kwa hiyo tutakuja kumsoma inshallah baadaye katika vitabu vya kale.
Asante sana.
Katika somo la Paul tutakuja kuyaona yote hayo ambayo tunayaendea.
Naam.
Basi, lakini naona tumuulize, turudie tena katika Qur'ani. Hebu tuiulize Qur'ani itupe mwongozo kidogo. Haya mambo yanayosemwa katika vitabu vya kale, je, Qur'ani iliyazungumza? Haya tuliyoyasoma, je, Qur'ani inayatambua? Qur'ani inasema katika Surati Saf, sura ya 61 aya ya 6. Aya hiyo inasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Mungu anasema wakumbushwe. Tukumbushwe sasa. Umma ukumbushwe. Namwambia Bwana Mtume, wakumbushe hao umma wako. Aliposema Nabii Isa Bwana Yesu mwana wa Maryam, yani Mungu anamwambia mtume sasa, wakumbushe hao kaumu yako. Aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuwaambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli. Huyu mtume sasa anaambiwa na Mungu mambo ambayo yeye hakuyaona, alikuwa hajazaliwa wakati wa Nabii Isa. Mungu anamwambia huyu mtume awakumbushe watu wake katika ulimwengu maneno ambayo Nabii Isa Bwana Yesu aliwaambia Wayahudi, Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad, bimaana Muhammad. Inaendelea aya inasema, na namna ya majina mawili yote haya ni moja, maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri. Na kila alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema hakika. Haya ni maneno yako ndani ya nini? Ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, wakumbushe ewe Muhammad aliyoyasema Nabii Isa Bwana Yesu kuwaambia Wayahudi ya kwamba mimi, yani Nabii Isa, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwao, yani mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na kutoa habari njema za mtume atakayejia nyuma yangu. Yani niwaambie, Nabii Isa aliwaambia watu wake.
Aiyo.
Ndio hizi aya ambazo nilitangulia kuzitoa. Sasa tunamuuliza Nabii Isa pia aendelee kutufafanulia kweli maneno haya aliwaambia watu wake katika Biblia Yohana sura ya 16 aya 7 hadi ya 14 hadi 14.
Asante Sheikh Ngariba.
Naam.
Hapo hapo tu uweke kiporo kidogo.
Ndiyo.
Mtazamaji, twende mapumziko. Tukirejea tutaanzia hapo hapo sasa kwa Nabii Isa kumuuliza.
Okay, inshallah.
Tayari umezungumzia ama manukuu kwenye Qur'an vile ambavyo mtume anasimuliwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyemuumba yeye na aliyemuumba aliyekuja kabla yake na wengine wote, kwamba watakuja.
Okay, inshallah. Mwenyezi Mungu, naam, subhanahu. Na leo aywa.
Nabii Isa sasa aliwaambia watu wake atakuja mtume baada yake yeye.
Kwamba atakuja mtume baada yake. Naam.
Asante sana mtazamaji, tutarudi katika mwendelezo wa Nabii Isa alayhi salam, vile ambavyo aliweza kumbashiri naye ama kubashiri ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Twende mapumziko, kisha baadaye tutarejea. Endelea kusalia nasi. Tabani mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena hapa katika kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Sheikh Daudi Ngariba kabla kwenda mapumziko alikuwa akizungumzia kilichotokea wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabashiriwa na Nabii Isa, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akimuelezea mtume vile ambavyo yalitokea wakati wa Nabii Isa.
Naam.
Naam, Sheikh Ngariba, ilikuwa tunakwenda kumtazama Nabii Isa mwenyewe anasemaje,
Yes, inshallah. Naam, tunamwangalia Nabii Isa katika Yohana.
ambao wengine wanamfahamu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naam.
Aiyo.
Tunamuuliza Bwana Yesu katika Yohana maneno haya ambayo Mungu anamkumbusha mtume kwamba wewe Nabii Isa uliwaambia watu wako. Kama tulivyotangulia kuonyesha, umeonyesha kwamba uliwaambia watu wako. Lakini je, hebu tuthibitishie kabisa kweli uliwaeleza katika Yohana sura 16 aya ya 7 hadi ya 14.
Tumetoka kwenye Qur'ani tunarudi kwenye Santi.
Tunarudi kwenye Biblia. Aywa. Aya hiyo inasema hivi, Bwana Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini mimi. Kwa habari ya hukumu, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, kwa maana hatonena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari yake. Yeye atanitukuza mimi. Yeye huyo akija atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Asante.
Kauli hii ya Nabii Isa Bwana Yesu inaendelea kutufungua. Bwana Yesu anasema, labda wengine watashindwa kuielewa, kwa hiyo nitaitolea tafsiri kidogo. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, siwaambii uongo. Bwana Yesu anasema, mimi nawaambia iliyo kweli, sitaki kuwaambia uongo, wala sio sifa yangu kusema uongo. Yawafaa ninyi mimi niondoke, inafaa mimi sasa niondoke hapa Bani Israeli, utume wangu ukome sasa. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatokuja kwenu. Mimi niking'ang'ana, Mungu akaendelea kuniweka tu, huyo hatokuja hapa kwenu, hatachelewa, hatokuja kwenu. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Huyo atakuja kwenu huyo. Naye akiisha kuja huyo, atauhakikisha ulimwengu, sio Bani Israeli peke yao. Huyo akija huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, atakemea dhambi, uovu wowote ule. Huyo mtume atakapokuja, huyo atakayekuja huyo ataukemea, atakemea kwa habari ya dhambi na haki, atasimamisha haki, ataisimamia haki na hukumu pia atahukumu huyu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nimetangulia kutamka kwamba huyu mtume alikuwa mtawala, alikuwa mfalme.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio pale Yohana alipombashiri Nabii Yohana katika Ufunuo wa Yohana kwamba ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa Yesu anasema huyu atasimamia haki na pia atahukumu baina ya haki na batil. Ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini mimi. Habari ya dhambi ni kwamba nyie Bani Israeli mnanikataa mimi, hamniamini. Bani Israeli waliletewa mitume wengi sana kwa sababu ya ukorofi wao kutokuamini. Walikuwa wakorofi sana. Kwa hiyo Nabii Isa Bwana Yesu anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamniamini mimi, yaani kutokuniamini mimi tu, ninyi mna dhambi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Habari ya haki, mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena, anasema wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu, yule mkuu wa ulimwengu sasa amekwisha hukumiwa. Tayari ameshahukumiwa, anakuja huyo.
Okay.
Huyo mkuu wa ulimwengu, utake usitake, huyo mkuu wa ulimwengu tayari amekwisha hukumiwa. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahamili hivi sasa. Ni mengi sana naweza kuambia, lakini hamwezi kustahamili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atakapokuja huyo Roho wa kweli, maana kibibilia nimesema somo hili Roho Wengi hawafahamu. Wanaposikia roho huwa wengi wanaitakidi kwamba ni Roho Mtakatifu, yani malaika Gabriel, malaika Jibril. Hapana. Katika Biblia roho imetafsirika katika tafsiri tatu. Kuna Roho Mtakatifu, yani malaika Jibril, malaika Gabriel, na kuna Roho Mtakatifu bimana nabii, na kuna Roho Mtakatifu bimana uwezo wa Mungu mwenyewe,
Kwa mujibu wa Biblia,
kwa mujibu wa Biblia, ambayo tutakuja kuwafundisha somo linavyoenda linakuja, mtakuja kulipata somo la roho, tutakuja kulifundisha hapa hapa Kishki TV. Ndio maana watege sikio sana katika kipindi hiki wasikilizaji, ili watazamaji, ili wapate kujua ukweli uko wapi katika vitabu vya kale. Anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Huyo akija huyo hatawaficha kitu, ataongoza ukweli wote, ukuume usikuume, lakini ukweli atausema huyo mtume wa Mungu. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Huyo mtume hatonena kwa maneno yake mwenyewe. Paulo ananena yeye mwenyewe, anasema katika Biblia, katika Wakorintho wa pili sura ya 16 aya 17 hadi 18, anasema Paulo, anasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjapo nidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo. Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu. Bwana Paulo ambaye ndiyo mtu aliyejitokeza mwaka wa tatu, yeye anasema haneni maagizo ya Mungu, bali anatafuta utukufu wake. Lakini Bwana Yesu anaahidi hapa, anasema huyo atakayekuja huyo, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Yaani kila atakalolinena atakuwa ni wahai umetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu,
kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'an ambavyo pia inatuambia.
kama Qur'ani inavyothibitisha. Lakini yote atakayeyasikia, atakayoambiwa na Mwenyezi Mungu, atayanena. Yote atakayoyasikia, yale atakayoambiwa na Mwenyezi Mungu, huyo mtume atayanena. Ndio maana tumesoma Qur'ani, Mungu anamwambia wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam. Yani Mungu anamthibitisha huyu mtume. Yani kwa aya hii inathibitisha kabisa kwamba hakunena kwa shauri lake mwenyewe. Aliyoyasikia naye alifanya nini? Aliyanena.
Naam, Sheikh Ngariba, tu salia dakika kama moja hivi na sekunde kadhaa, tujaribu kuitumia kwa ajili ya kutamatisha katika kipindi chetu siku hii ya leo.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Inshallah. Na yote labda nimalizie kidogo. Yeye atanitukuza mimi, huyo mtume.
Huyo Isa sasa anasema hivi,
Huyo Isa anasema huyo mtume atakayekuja atanitukuza mimi.
atanitukuza mimi. Ndio.
Ndani ya Qur'ani kuna sura nzima, surati Maryam, ambayo inamsema mama Maryam na Yesu na Nabii Isa.
Aiyo.
Sura nzima bado mtume hajatokea wala hajazaliwa wala hajajulikana atatokea wapi. Nabii Isa, Bwana Yesu anamtafsiri huyu mtume kwamba yeye atakuja kumtukuza huku ulimwenguni. Akija huyo hatojitukuza yeye tu, atamtukuza na yeye Nabii Isa. Sallallahu alaihi.
Alayhi salam.
Anamalizia anasema bado ningali ninayo mengi ya kuambia. Anasema bado kitambo kidogo. Anasema yeye atanitukuza mimi kwa habari, atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu, atachukua katika yale niliyozungumza mimi kwa Bani Israeli na kuwapasha habari na kuwapeni habari zangu. Yaani huyo mtume akija, hiyo furkani yake atakayopewa hicho kitabu hicho kitakuwa na maneno yangu pia, amekabidhiwa na huyo Mungu. Yale niliyoambia watu wangu yote mtayakuta katika maneno yake. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, hii ndio somo ambalo tunakusudia kuwaletea ili mpate ufunguo katika fikra zenu, mpate kumjua huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale.
Asante sana Sheikh Daudi Ngariba, na bado mambo ni matamu.
Naam. Naam.
Kadri unavyozidi kuzungumza ndivyo ambavyo unatengeneza shauku ya kuendelea kujua kile ambacho kinafuata. Hii leo mtazamaji wa Kishki TV, hatuna la ziada, tunafika tamati, ikiwa tayari ni mwendelezo sehemu ya 4 ya kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kupitia vitabu vya kale. Shekhe ametamatisha kwa vile ambavyo Nabii Isa alaihi salam aliweza kumbashiri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa shekhe ambacho anakizungumza na mara kadhaa anakisema katika kipindi, mtume wa kweli miongoni mwa dalail za kumtambua kupitia maelezo ya shekhe ni kwamba sharti athibitishwe Na mitume wenzi wake hasatan waliokuja kabla yake, lakini pia iwe ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taala.
Tayari mpaka katika kipindi hiki cha nne tumeshuhudia mitume kadha wa kadha wakithibitisha ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba haitoshi kando ya mitume, lakini pia Sheikh Ngariba ameweza kumzungumza Paul ambaye naye ni miongoni mwa wale waliobashiri ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Tumefika tamati, tuwashukuru wote ambao walikuwa sababu ya kufanikisha kwenda hewani kwa kipindi hiki.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ndugu yangu Yasin Buko katika upande wa chumba cha kurusha matangazo, kongole kwake.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini pia asante kwa Khatibu Jafar ambaye alikuwepo katika upande wa cameraman. Shukrani kwa shekhe wangu Daudi Ngariba. Mimi naitwa Abdullahi Mashi, tuwapenda wote kwa ajili ya Allah.
Alhamdulillah.
Usikose kutufuatilia katika kipindi kijacho sehemu ya 5. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.